Brother, habari ya kazi?
Salama za kazi nao.
Safi. Brother, mimi na maswali mawili matatu ningependa nijue.
Karibu bro.
Asante. Kifupi, hii ni mashine ya kufyekea kama unavyoona.
Ndio.
Kuna vitu viwili nataka nijue. Naomba nijue.
Sawa sawa.
Kwa siku unaweza ukafyeka eka ngapi?
Kwa siku unaweza kufyeka eka zaidi hata ya mbili, mbili na nusu au tatu, lakini shamba likiwa safi. Endapo kama shamba lina uchafu, hajafanyiwa ng'olezi, maandalizi ya kutosha kama unavyoliona shamba hili, unaweza kuanzia mbili au hata moja na robo tatu.
Sawa. Ili hapa ni safi au chafu?
Hili shamba ni chafu na lakini pia ni mbegu fupi. Mbegu fupi, shamba likiwa chafu haisumbui. Mbegu ndefu, shamba likiwa chafu alafu mbegu ndefu kidogo inasumbua. Ndio hapo unaweza kujitoa unapambana ukaishia eka mbili tu au eka moja na robo tatu. Lakini kama shamba ni safi, na uhakika, yani una uhakika kutimiza eka tatu za uhakika ukamkabidhi mteja.
Safi sana. Unapatikana kwa mawasiliano gani ili mtu yoyote anayeona hii clip anaweza akakutafuta? Yaani unapatikana wapi na kwa mawasiliano gani?
Kwa majina naitwa Lau, na mtu akinihitaji yeyote popote, namba zangu za simu ni 0672 39 27 25. Hiyo namba ya Tigo.
Rudia, rudia tena hiyo namba.
Naomba nirudie namba 0672
0672
39
39 27 25.
27 25. Hiyo namba ya Tigo. Inaweza ikawa siku hiyo mtandao unasumbua, kuna namba ya Airtel pia 0694
0694 0
0 8 ziwe 4 8 8 8
8 8 8
8 tena ongeza moja mwishoni 4.
8 Mwishoni 4 unapatikana.
Naomba nihitaje kwa ufasaha zaidi 0694 0 88 88 4 mwisho.
Sawa sawa. Unafyeka kwa shilingi ngapi kwa eka?
Inategemea na shamba la mteja lilivyo, lakini sana tunaanzia shilingi 50,000 mafuta ananunua mteja, au shilingi 60,000 mafuta tunanunua wenyewe kwa eka moja.
Na kwa siku manake usema unaweza ukazipiga hata eka 3 au 4, ni spidi yako.
Ndio, ndio.
Bana, tunashukuru.
Na kuendelea na kazi.
Endelea na kazi ili tupate uhakika sasa wa spidi yako walau hata dakika 2. Kitu kama hiyo inakuwaje brother hapo? Nataka nijue kidogo.
Hili ndio shamba chafu. Haya ukiangalia ni magugu au majani ambayo yananasa kwenye kisu. Kwa hiyo inakulazimu tena uchambue, utoe mpunga wa mteja, uelekeze sehemu sahihi, alafu ndio niakate haya magugu hapa. Kwa hiyo magugu pia yanachukua nafasi, ndio maana tunachelewa.
Basi sawa. Sawa, kwa eka unatumia lita ngapi? Maana mafuta nayo japo ananunua mteja, japo unayanunua wewe.
Tunachukulia kwamba kwa eka moja